Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu kupitia kwangu mimi Ahmed Ally ametoa tiketi 2000 za mama zigawanyike. Umekubali?
Tafanyaje sasa?
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa kupitia kwangu mimi ametoa tiketi 1000. Lakini Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kupitia kwa Ally Kamwe ametoa vile vile tiketi 1000. Salim Abdallah Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba, yeye ametoa tiketi 500. Kwa ujumla wake klabu ya Simba imetoa tiketi 1000. 500 ameahidi Mangungu na 500 ameahidi Try Again. Jumla tuna tiketi 1000 kutoka Simba Sports Club. Engineer Hersi Said kupitia Young Africans, yeye akiwa ni mwenyekiti ametoa tiketi 1500. Abdul Karim Amin Popat akiwakilisha Azam FC na makampuni ya Bakhresa, yeye ametoa tiketi 1000. Kwa hiyo kwa ujumla wetu tuna tiketi 10,500. Tutaendelea na zoezi hili. Dhamira yetu ni kuona ya kwamba Watanzania wengi wanaingia uwanjani siku hiyo. Twende tukaujaze uwanja Benjamin Mkapa tuweze kutimiza yetu. Tumeingia kwenye msimu muhimu kweli kweli kama taifa, msimu wa kuipigania Taifa Stars iende AFCON. Na bahati nzuri Mungu anatupenda, tiketi yetu ya kwenda AFCON tumekuwa tukiipata kwa Uganda. Mwaka 2000 ukame wa miaka 39, Uganda akaja Benjamin Mkapa akatupa tiketi tukaenda AFCON Misri baada ya miaka mingi kupita. Na sasa japo ni group stage, lakini kama tukifanikiwa kuchukua alama 6 kwa Uganda, tunakuwa tupo kwenye nafasi nzuri kweli kweli ya kwenda AFCON kwa mara nyingine tena. Lakini lazima tukubaliane na tuelezane ya kwamba zoezi la kuipeleka Tanzania AFCON ni zoezi la kila Mtanzania, ni jukumu la kila Mtanzania. Kila Mtanzania ana jukumu la kuipeleka Tanzania kwenye michuano ya AFCON. Si jukumu la mwalimu peke yake, si jukumu la mchezaji peke yake. Kila Mtanzania aliye Mtanzania, aishie Tanzania na asiyeishi Tanzania, ili mradi una nembo ya Kitanzania, basi una jukumu la kuipeleka Tanzania AFCON. Na jukumu hilo kwa sisi kama mashabiki ni kuja siku ya mchezo kwa wingi uwanjani kwenda kuisapoti timu yetu. Inawezekana sana, tukiunganisha nguvu tunaipeleka timu yetu AFCON. Kwa hiyo lazima kila mmoja kuanzia sasa atambue ya kwamba ana wajibu wa kuipeleka Tanzania AFCON. Tukishindwa, maana yake tumeshindwa kama taifa. Aibu inakuwa ni aibu ya taifa. Tusinyoshiane kidole. Lakini kabla ya kufika kwenye kufeli, kabla ya kufika kwenye kushindwa, ni lazima kila mmoja atoe mchango wake, kila mmoja atoe support yake ili twende tuipeleke Tanzania AFCON. Inawezekana sana. 2019 tuliunganisha nguvu, tukajikusanya kwa pamoja, tukaenda Benjamin Mkapa, Uganda kafa goli 3, tena Uganda ya moto kweli kweli, tukaenda AFCON. Haishindikani sasa hivi Watanzania 60,000 kushindwa kuipeleka timu yetu AFCON, na lazima tuwe ni washiriki wa kudumu wa michuano hii. Tumeshiriki 2019, AFCON iliyofuata ya Cameroon hatukushiriki. AFCON hii ya Ivory Coast, iwe jua iwe mvua, tupambane inavyowezekana, twende tukashiriki AFCON. Hii ni heshima kwa taifa. Ukisafiri, ukienda nje, wakikuona unatoka Tanzania, wanajua umetoka taifa la kisoka. Heshima huwa inaletwa na mpira wa miguu, na sisi kama Watanzania tuna wajibu na jukumu la kuitengeneza heshima ya nchi yetu.
Mengi mazuri kwa upande wa mashabiki na wanachama. Shazoea na mimi wanachama wa Yanga. Unaona sasa? Mengi mazuri. Mengi mazuri kwa niaba ya Watanzania ameyazungumza ndugu yangu Ahmed. Mengi mazuri.
Nini tunapaswa tufanye kwenye mchezo wa kesho wa ugenini, na nini kama taifa tunatakiwa tufanye kwenye mchezo wa nyumbani siku ya Jumanne inshallah. Mimi sitachukua muda wenu mwingi sana, lakini nitagusa kwenye upande ambao kimsingi ndio upande unakwenda kwenye pitch kwenda kutuwakilisha. Ndugu zangu wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, hichi ambacho kimefanyika leo hapa ni kitendo cha kihistoria. Mimi kwa umri wangu sikumbuki ni lini tena shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF liliandaa hamasa siku ya kwanza na Watanzania wakahamasika, tukapata tiketi zaidi ya 10,000. Hii ni mara ya kwanza kwenye historia ya mpira wetu. Maana yake ni kwamba Watanzania wapo tayari kuisupport timu yao kwa kila hali kuhakikisha inakwenda kushiriki michuano ya AFCON. Sasa hili jukumu linarudi moja kwa moja kwa wachezaji. Ndugu zangu, tuna mchezo mgumu kweli dhidi ya Uganda. Na hakuna kitu sisi kama Watanzania kinatuumiza Ahmed, tawaambia na Ndimbo. Kama kila tunapokwenda kwenye mashindano, ukifika mchezo wa Uganda, sisi tunaanza kupoteza kujiamini. Hakuna kitu kinatuumiza kama Watanzania. Kila tunapofikia mchezo mkubwa wa mashindano, tukipangwa na Uganda tu, tunapoteza kujiamini. Wachezaji, hii nafasi yenu kukomesha hili jambo. Tunaanzia mchezo wa ugenini wa kesho Ndimbo. Hii michezo miwili ya nyumbani na ugenini dhidi ya Uganda ndio michezo ambayo itatupeleka sisi AFCON inshallah.
Inshallah.
Tunafuzu mara ya mwisho, umegusia Ahmed Ally, tulipata pointi 1 ugenini, tukapata 3 nyumbani, tukapata pointi 4 kwa Uganda. This time around tuchukue alama 6 na inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana kabisa vijana wetu wakaenda kupambana na tukapata alama kwenye uwanja wa ugenini, na hii alama ni pointi 3. Tuna wachezaji wazuri kweli kweli kwenye kikosi chetu. Ukiamua uwapange hapa timu yetu wanaoanza na wanaokaa benchi, very good squad. Hatuna sababu hata moja ya kuwahofia Uganda.
Hatuna.
Kwa hiyo niwaambie, niwaombe wachezaji wetu wa Tanzania. Mmeona hapa rais wetu wa nchi Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa kiongozi namba 1 kuleta hamasa kwenye michezo. Sio tu kwenye vilabu. Leo hapa imepigwa simu na amechangia tiketi 2,000 kwa ajili ya Watanzania kwenda uwanjani. Kwa hiyo hamasa ya mpira wetu imeanzia kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wachezaji lazima mjisikie hili jambo. Lazima muone kuna umuhimu wa kwenda kupambana Uganda kesho. Muone kuna umuhimu wa kuhakikisha Watanzania wanapata furaha na hii timu inakwenda AFCON. Kwa haya machache, naamini kabisa tunao wachezaji ambao wana uzoefu. Captain yuko pale Mbwana Samatta. Tunao wachezaji ambao ni vijana wanacheza nje, wanayo exposure ya kutosha. Kwa hiyo tuna kila kitu ambacho kinahitajika kufanyika kuweza kumfunga Uganda nyumbani kwake. Sisi Watanzania wote kwa mchezo wa kesho, jukumu letu ni kuwaombea dua na tutalifanya hilo kwa ufasaha mkubwa kwelikweli. Kila mmoja kwa imani yake. Wenzetu wa Kristo wapo kwenye ibada ya Kwaresma na sisi Waislamu tumeingia kwenye ibada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwaresma.
Kwa hiyo kila mtu yupo kwenye ibada. Kila mtu kwa imani yake aiombee dua timu yetu kwenye mchezo wa kesho. Na nina uhakika dua za wengi shekhe Mwenyezi Mungu anazijibu na anazipokea. Tukishikana kuiombea dua timu yetu kesho, wachezaji wakaweka juhudi ya kupambana, tukavunja huu mwiko wa kuwa tunamhofia Uganda. Bila shaka siku ya Jumanne ni siku ya kazi, lakini naamini kwa hamasa ambayo tumeianzisha, Benjamin Mkapa itaitika, watu watajaa na tutakwenda kuweka rekodi pale ya kujaza na kumfunga Uganda michezo yote miwili inshallah. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania tuongeze dua, lakini pia kila mtu kwenye eneo lake afanye hamasa. Kama una uwezo wa kukata tiketi kwa ajili ya Tanzania, wasiliana na TFF. Kama una namba za simu za Ndimbo, za kwangu, za Ahmed, Hashim, wasiliana nazo. Ukiona namba una, nenda kwenye hizi page za Instagram, ingia DM kule, waambie mimi na tiketi 200 na tiketi 300, nataka Watanzania waende uwanjani.
Ukweli huyu bwana ndo alitutangulia wote, ni brother, alichagua tu timu ya kwenda kuisemea potelea mbali hivyo hivyo, umekonda. Lakini pia ndugu yangu Ali, ni watu ambao tunazungumza vizuri. Nafikiri wote tunafahamu kwamba kwanza kuna hisia tamu sana inapokuwa inapigwa Unapopigwa wimbo wa taifa, nyakati zote ambazo unasikia wimbo wa taifa, kuna hisia fulani wakati mwingine unatamani kububujikwa machozi.
Watu wa Simba sio kuamini sana.
Na hiki mnachokiona hapa mbele nafikiri kiwe mfano. Hii ni kwa wachezaji, mashabiki, lakini pia na wanahabari ambao wamejitokeza hapa leo kwamba nje ya mpira wa miguu sisi ni familia tofauti, sisi ni Watanzania na tuko hapa kwa ajili ya taifa letu. Na sio kwamba ni sisi tu ambao tumekuja hapa, bali hata kwenye magrupu ya maafisa habari wote wanajua kwamba hili linafanyika. Bahati mbaya wenzetu kidogo wengine wako mbali kidogo nje ya mji na nini, kwa hiyo tumekuja kama tulikuwepo. Nilibahatika kuwepo kuwa sehemu ya watu wachache ambao walishuhudia historia ikitengenezwa baada ya miaka 39 uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kukumbusha tu Ahmed, sio kwamba tulichukua tu alama tatu kwa Uganda alafu tukachukua moja kwao. Hapa kwa Mkapa na Mbungi ilipigwa. Kwa hiyo karibuni ligi yetu imekuwa ikizungumzwa kwa ukubwa nje ya Tanzania. Nafikiri ni kwenye nafasi ya 5 kama niko sawa. Maana yake ni kwamba wachezaji hao hao ambao wanacheza ligi yetu wazawa ndo ambao wamekwenda kwenye timu yetu ya taifa kwa ajili ya kwenda kutuwakilisha. Kwa hiyo shime kwa Watanzania, tujitokeze wengi uwanjani kwenye mchezo ambao utapigwa hapa nyumbani kwa Mkapa siku ya Jumanne. Lakini pia tuwaweke kwenye maombi wachezaji wetu, benchi la ufundi na wawakilishi wa nchi ambao wako kule Misri. Bahati nzuri ni kwamba tuko kwenye neutral ground. Hawana mashabiki, lakini sisi tunao, ndivyo watu wengi wameenda bila shaka. Maana yake tutaitumia nafasi hiyo vizuri. Tukija hapa tutapiga funga kazi. Vile ambavyo tumekuwa tukijitokeza kwenye mechi za Yanga ambazo nimebahatika kwenda kuona, mechi za Simba na mechi zingine za ligi kuu, tunategemea kuwaona idadi hiyo hiyo ya mashabiki wakiwa wanajitokeza kwenye huo mchezo kwa ajili ya maslahi mapana ya timu. Siku hiyo tunakula uzi mpya ule wa 45,000 blue au njano, alafu blue au njano,
Ama nyeupe.
nyeupe hatuna. Tutavaa blue ama njano, tutajitokeza kwa wingi, tutakwenda kuishangilia timu ya taifa. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atutangulie na sisi wanahabari tukaandikane vizuri kwa ajili ya timu yetu. Wachezaji wakisoma, hiyo ni sehemu ya kuwa boost, hiyo ni sehemu ya kuona kwamba tuna matarajio na matumaini makubwa kiasi gani na wao, ili wakati mwingine tukishuka hii njia ya Jangwani hapa yalipobandikwa mabango madogo madogo ya achievement ya rais wetu wa nchi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nimeona leo pameandikwa madarasa 23,000, mikopo kwa ngazi ya vyeti sijui na diploma, boom imeongezwa. Sasa tukutane na kibango kingine kikubwa mbele kwamba alisaidia na alikuwa yeye madarakani wakati timu yetu ikicheza tena AFCON kwa miaka hivi karibuni. Kwa hiyo vinginevyo mimi nawashukuru sana, tunaomba tujitokeze kwa wingi na tuendelee kufurahia wakati wetu. Hakika kwamba kwa aina ya wachezaji ambao tuko nao, Uganda tutawapa wakati mgumu na Tanzania inakwenda kucheza AFCON. Asante sana. Ndivyo. Na Azam FC kidedea watavaa jezi za Stars, tutakuja kama Watanzania kuiunga mkono timu ya taifa.
Naam, shukran sana
Ni watu wetu wale.